Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Malaika Cute ameweza bwana hapa kuposti picha zake tano kwenye akaunti yake Instagram, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, wengi wakijaribu kumsema vibaya, wengi wakijaribu kumchafua na nini kwamba Malaika bwana sasa hivi anavaa sana nusu tupu, lakini pia Malaika sasa hivi amekuwa sijui mdangaji sana. Malaika sijui aliomba talaka kwa mume wake ili kwenda kufanya sijui nini nini. Wanaongea mambo mengi sana, na mimi nikaona si mbaya endapo nikikusogezea. Sasa Malaika ameweza kuposti hizo picha, alafu nakuja na kusema tu kwamba usilazimishe kuishi maisha ambayo sio yako ukajikuta unaumia ili mradi tu kuonesha watu kwamba wewe ni tajiri. Usilazimishe kuishi maisha ambayo sio yako ukajikuta unaumia ili tu kuonesha watu kwamba wewe ni tajiri. Ishi katika mshahara wako. Ishi kwenye mshahara wako, ishi kwenye pesa ambayo unaingiza. Huyu akaja akasema Shemera, you are always beautiful, mashallah. Mwingine pia akaja akasema kwani uko single kweli? Kwa sababu kwamba Malaika hivyo anasema kwamba Malaika mimi nakupenda na unapendeza sana siku hizi. Mwingine akaja akasema no mara wa, ila we mwanamke ni mzuri sana. Mwingine pia akaja akasema hapo namuona Idi Santos akaja akasema hivi kweli hapa tulishindwa. Idi Santos bwana anasema, Idi Santos anasema kwamba hata siamini kama kweli hapa tumeacha. Analalamika Idi Santos, ni kama vile analalamika kwamba bwana haamini kama kweli brother wake ameacha mzigo kama huu, haamini kabisa. Alafu Malaika akaona amjibu shemeji yake huyu aliyekuwa shemeji yake tunasema kwa kumwambia kwa kuweka emoji ya kuziba macho na kucheka kwamba bwana ndo hivyo, brother wako hapa palimshinda, brother wako hapa hapawezi. Anasema kwamba kama watu wamezoea, kama mtu akazoea vya kuchinja vya kunyonga hawezi, na kama kazoea vya kunyonga vya kuchinja hawezi. Mwingine pia akaja akasema kwamba Ricardo bwana, mali kama hii ni ya kuacha kweli? Uiache ukachukue mali gani? Labda kweli kwenye miti hakuna wajenzi. Kwa sababu kwamba mke wa ustazi aliyetamani kwa muda mrefu kujiachia, sasa bata kwa kwenda mbele. Kwa sababu kwamba jamani, tutafika tutafute hela. You know, hasira na watu waliochonga makalio zituishe. Hasira na watu waliochonga makalio zituishe. Tupambane sana na hela zetu. Tupambane sana na shida zetu, tutafuteni hela, okay? Mwingine akaja akasema kwamba ya Rabbi Mwenyezi Mungu wangu, ila Mwenyezi Mungu jamani anawaona nyinyi. Ricardo Momo anasema umetupa kule na wala huwazi da, anasema uo laini kama hili. Pia mwingine akaja akasema kwamba da, wacha nijinyamazie mimi Kalikonji. Mwingine pia akaja akasema wanaume muwe mnaangalia wanawake wa kuoa, huyu sio mwanamke. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu kwamba do I say sasa mbona we mwenyewe unajiexpose sana. Mwingine akaja akasema ila Momo Mungu kamvusha mahali pabaya sana. Anasema mashallah, anasema kwamba maana du ili ni jukumu. Kwamba Ricardo Momo alikuwa na jukumu. Kwa sababu kwamba du sasa hii ni noma ise. Kwa sababu kwamba hii ndinge ilikuwa inamlemea yule mwamba, kwa kweli asingetoboa. Mwingine pia akaja akasema kwamba miguu imelemewa na uwawawa. Kwa sababu kwamba looking extremely gorgeous, honey, enjoy your life. Mwingine pia akaja akasema yani anasemaje? Anasema yani leo nimecheka. Kumbe ukivaa vimini huko hivyo, vaga tu nguo ndefu. Maana tu miguu twako tumekaa kushoto tupu. Sasa kwamba jamaa bora aliutema huu mzigo, ni matatizo tupu. Sasa jimbo lipo wazi, wadangaji na yeye mdangaji kazi kwenu. Anasema Mungu alimpa jamaa akili kubwa sana, huyu si mke. Mwingine pia akaja akasema kwamba nipo nasoma comment za judges wa maisha ya watu, utakuta wao wana shida kibao, ila wanasema wengine. Sasa I hate judges. Bando kwamba sasa I hate, Kwamba ila unawakuta wao wanawasema wengine. Sasa I hate judges, bando lake akaunti yake, anatokea mtu anajikuta ana maadili na anaijua dini, utasikia mwenyewe akisema kila mja kwamba kila mja tupie faili la kila mtu humu ndani. Anasema kwamba hutaona comments. Ndio sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema vimguu sasa jamani vimekaa kama spoku za baskeli, ila wanawake wi dada alikuwa mzuri huyu tu, sasa sijui ikawa kama jokeli, makalio yenyewe hayampendezi, wowo lenyewe la ghafla kama uharo wa maembe. Nyo anasema kutembea imekuwa tabu, anatembea kama guruguja, huruma kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba du jamani, ni mimi tu nilale, niwatakie usiku mwema. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.